Hali gani mabibi na mabwana, boys and girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na wifi yake Esma Platnumz. Esma ameweza kuulizwa maswali mengi sana kuhusiana na Zuchu na kiujumla amejitahidi sana kuyajibu kama ambavyo aliwaahidi mashabiki zake kwamba uliza swali lolote na mimi nitakuwa tayari kulijibu. Sasa hapa tuna maswali ambayo yanamuhusu Zuchu ambaye ni wifi wa Esma Platnumz. Swali la kwanza lilikuwa ni hili hapa. Shabiki huyu alikuja akasema kwamba je, utamruhusu Diamond Platnumz aoe mwanamke ambaye sio type yake kama Zuchu? Kwamba dada mtu utamruhusu kaka yako amuoe mwanamke ambaye sio type yake kama Zuchu. Kwa hiyo Zuchu sio type ya Diamond Platnumz kwa mujibu wa shabiki huyu. Lakini Esma yeye akaja akajibu akasema kwamba ndio nitamruhusu kama yeye atampenda. Ndio nitamruhusu kama yeye atampenda. Lakini kuna swali jingine hapa. Shabiki huyu hapa akaja akasema ya kwamba hivi unazungumziaje mtu anayemsema Zuchu vibaya wakati hajui undani wake? Unamzungumziaje mtu anayemsema Zuchu vibaya wakati hajui undani wake? Esma akaja akajibu akisema kwamba kumzungumzia vibaya kama msanii, ni hii haikwepeki. Yani msanii kuzungumziwa vibaya hii haikwepeki, japo inauma kweli kweli, inauma sawa, lakini ukiwa msanii kuzungumzwa kwa mabaya hii huwezi ukaikwepa, japo inauma kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akauliza swali jingine, huyu mdau huyu hapa akaja akamuuliza Esma, kuja akasema kwamba umegombana na Zuchu, tunapenda kuwaona pamoja hususan kabla ya Arafa. Umegombana na Zuchu? Shabiki anamuuliza Esma Platnumz, je, umegombana na Zuchu? Tunapenda kuwaona pamoja hususan kabla ya Arafa. Huyu hapa akaja akasema kwamba hivi nyie mbona, huyu ni Esma sasa namjibu shabiki huyo, hivi nyie mbona mnapenda mambo ya kugombana gombana? Nyie mbona mnapenda sana mambo ya kugombana gombana? Baada ya swali hilo kuna swali jingine hapa linamhusu Zuchu huyo huyo. Maswali mengi sana yalikuwa yanamhusu Zuhura. Huyu hapa akaja akasema kwamba kati ya Zuchu na Mbosso yupi ni favorite wako? Kati ya Mbosso Khan Mshedede na Zuchu yupi ni favorite wako? Esma yeye alimchagua Mbosso, akasema Mbosso tena sana, kwamba Mbosso ndo favorite wake na sio Zuhura. Hayo ndo alikuwa maswali ambayo yanamuhusu Zuhura baada tu ya Esma Platnumz kutoa fursa kwa mashabiki zake kuuliza maswali yoyote ambayo kuuliza swali lolote na yeye alikuwepo tayari kuyajibu. Na kiukweli maswali mengi sana ameyajibu. Kuna maswali mengi sana ambayo ameulizwa kuhusu mume wake, kuhusu familia yake, anapenda nini, yani na mambo mengi kadha wa kadha kuhusu ndugu zake. Na kiujumla Esma amewajibu sana. Wengine walikuwa wanadai wanampenda, hawana maswali ila wao wanampenda sana. Lakini walikuja akauliza kama huyu hapa, chakula gani unakipenda? Oh, ugali samaki, mboga mboga, pilau, rosti, chakula ambacho anakipenda Esma Platnumz. Kwa kweli maswali ni mengi sana. Ukipita kwenye ukurasa wa Esma Platnumz pale kwenye Insta story utakutana na maswali hayo mengi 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 kweli kweli. Ni kitu ambacho leo ameamua kutoa fursa kwa mashabiki zake waweze kumuuliza maswali mengi kweli kweli kuhusu mjengo wake, ametolea ufafanuzi na mambo mengi kadha wa kadha kuhusu mume wake na mambo mengi ambayo mashabiki wameona leo hii waweze kumuuliza Esma Platnumz baada ya kutoa fursa hiyo.